Ya mbele.
Badala nitoke, mi nimekaa hapo. Long story short, I blacked out there. Wenye walikuja kufungua bar, when the owner of the bar wamenipata hapo nimelewa.
Evidence.
Evidence. Eh? How crazy is that? Eh? Umeenda kuiba, unabaki hapo. So this is
So hizi crime ndogo ndogo umekuwa ukifanya zina pile up.
zilikuwa zina Zina pile up. Eventually wakasema, "Wewe sasa tunakurudisha Kenya bana. Wewe tumekupatia nchi, umekuleta hapa ufanye vitu zako, lakini umedecide this is the kind of life you want to live." So I'm being deported home. My mother alijaribu kunitafutia lawyers, nini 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 nini. Eventually I just told my mother, "Wacha niende Kenya, I'm just tired. Let me go home. You guys just take care of me there." Hapo njo sijawahi panda ndege bila kupitia check-in.
Ah, ni kwenda
Yaani niliingizwa kwa hii ndege nyuma ya, eh? Akaingiza hiyo Cyprus ndani ya nini, unaona, akaninyunyizia. Yes.
Uninyunyizi.
So akamaliza hii akasema, "Bas, sasa mahali penye unakaa, tuende kwa nyumba huko." Nikanunua mishumaa, candles. We bought a lot of candles, huh? Because and I wasn't brought up in a very, hatukuwa na kanisa was not really a priority, but somehow we just, so mi maneno ya Mungu bado I had to learn. Sijui sana. So I'm trying to survive. Watu wakaanza kuniambia, "Bwana, sijaribu. My son is not back. My son is still dead." But now what do I have? Alcohol ilininyang'anya kila kitu. My career, Eh?
Career.
My identity, my respect.
A warm welcome to today's episode of Bear Talk. You know, it is always about to tell, to inspire. Do you imagine a life where you grow up in a good setup, in a good family, but now the devil comes in, because we always say the devil comes to steal, to kill, and to destroy. And now the devil picks your life literally. Now things now start falling apart. I want us to listen to the story we have today. It's a story of redemption, I will say that. I won't preempt because our guest for today has been to the US and back. I won't say much. I want us to listen to what really transpired ndio tuweze kuelewa how it was. Karibu sana. Hello, hi.
Hi.
Uko poa?
Niko poa.
Okay, my name is Mercy. Huwa naweza keti chini na watu nisikize their stories because people are being through so much and through kutell your story itaweza kuencourage mtu somewhere because I'm sure even you hauko venye ulikuwa jana and through your story mtu ataweza kulearn. So kabla tuendelee, ningeomba utuambie unaitwa nani? Yeah.
Thank you for having me. My name is Martin Aringo and I'm 40 years old.
Wow, 40.
Yes, 40.
You look 20 something.
I look. Eh? Only now, only now. Kitambo, if you'd have met me 2 years ago, I would probably look 50. Yeah.
Okay.
Yeah.
So Martin, life yako inaanzia wapi? Where does your story now begin? Yeah.
So I'm a firstborn, huh? In a family of three. It's me, and then I have a brother born 1990, and then the last born, a sister. Yes. And I was raised by both parents, huh? And very humble background. I would say we didn't struggle much. So the family setup, wazazi hatuwezi sema walitunyima, walitupatia ile platform ya kuthrive, and we had the freedom to speak our minds. Yeah, so I would say my childhood was pretty, pretty standard and stable.
You wouldn't say that you struggled as a child.
No. We didn't struggle.
Okay.
And actually, I really thank my parents for giving us that foundation. Huh? Because later on in life, it really helped. Yes. And so I'm a proud and recovering alcoholic. And I have a cocktail, actually. I suffer from alcoholism, and then I also have a bipolar disorder.
Okay.
Right. So you would see that kuna vitu zenye I would associate with alcohol, and then there are things which were caused by bipolar medically. And this bipolar tends to be something, it ran in our family. Yeah? Looking back, my grandmother also had bipolar. And during those times, I don't think kulikuwa na awareness. Watu walikuwa wanasema tu yeye ni mwendawazimu. And we used to treat her like that. So there was not really medication for that at that time. So eventually my grandmother committed suicide and she passed away in 2003. Now coming back to me, I went through school. And alcohol kwa familia yetu was very, I would say, acceptable. It was part of everything. Huh?
You would see many people in the family taking alcohol.
Taking alcohol, my father, my mother, they were very functional. So me as a child, nilikuwa nasema, I want to be like my dad and my, eh? It was so cool. Wangeenda, they used to own a bar, yeah, in the Kakamega sides. Huh? So I would see them and they were both teachers. Yeah, they were both teachers.
Wanatoka shule wanapitia kwa kikombe.
Hey, wanatoka shule, wanaenda direct. Eh? Wanakuja usiku bwana, wamechangamka. And hata kama wamekosana, they would fight kidogo, tena wanacheka cheka, they go and sleep. So to me that was very cool. And I really admired them. Huh? So anytime we'd go to these family events, these functions, tuko na get-togethers, tumeenda holiday, to my mother's side. My mother's side of the family ilikuwa very alcoholic. Huko ndio kulikuwa na shida.
Yes.
But then my father's side, they were very spiritual people.
Ooh.
Yes. So you can see the blend. It was confusing. So mimi, I was raised in my mother's side of the family. So this is where ukienda huko village, kuna busa.
Yeah. Busa iko kwa wingi.
Kuna busa. They used to buy beers, wana stock, sasa it's a party. So to me, drinking busa, I never looked at busa as pombe. Mi nilikuwa naona busa is like uji. Some form of just, unaona?
Yeah.
Yeah. So it wasn't, yes.
I know the
So I didn't see busa. So I started with busa.
Yeah.
Right?
Yeah.
By the time now I'm 10, 11, nilikuwa nimeanza, whenever they buy beers wameweka kwa crate, I used to steal one.
Okay.
Yeah? Sasa it's like I was graduating.
From busa now to the refined one.
From busa now, the Refined things. Eh? So I did that. Eh? And back in the days, there used to be this green card lottery.
Okay.
Right?
Yeah.
Una apply, eh? Ukipata, ni ng'ambo, direct. So luckily, my mother in 2003, alienda for further studies. Actually, 2001, she went for further studies in the US. So akajaribu hii green card lottery, akashinda 2003.
Yeah.
What does that mean? Akuje Kenya, atuchukue.
Okay.
You get sasa?
Yes.
Now, when she left, tumebaki na my dad. So that's how I really had to grow up very fast. Nikajua kupika, nikajua kufua, nikajua kusomesha my siblings, naonyesha how to do homework. So by the time my mother anakuja kutuchukua, I'm doing my form 4. So you can see at that time, it's very critical. I'm already a teenager. I'm graduating into adulthood. Huh?
Yes.
So that is the prime time. Nikatoka kwa hii nchi tukaenda ng'ambo. Tumefika the land of milk and honey.
Okay.
And for me, I went to high school, nilimalizia Texas, and I'm going to school, people are driving. Wanafunzi wako na magari kubwa kuliko walimu.
Mm. Eh.
So mi nikastuka sana, the cultural shock. So nikasema, what is the point of going to school? My idea of going to school in Kenya was for you to be able to have a car.
Mm-hmm. To make it,
Yes, to make it. Eh?
Step into a soft life.
Yes.
Yes.
Eh? Watu wanaenda shule, wana graduate, they're able to have a family, take care of the family, and the ultimate, you just want to drive.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah?
Mm-hmm.
So mimi nimefika US bwana, watu wana drive. So nikasema nimeanza kusukumwa shule. The early signs of I'm being hard-headed now.
Yeah.
So nikasukumwa, nikasukumwa, finally nikamaliza high school.
Mm-hmm.
Now I used to see my mother really struggling.
Okay.
Tuko kwa nyumba in a one bedroom apartment.
Mm. Mm-hmm.
She's working three jobs.
Ui.
And back then, in the US watu walikuwa wanafanya nursing.
Eh.
So mimi nikasema wacha nijaribu hii nursing.
Okay.
Hmm?
Yeah.
Lakini sija factor in pombe. Because at this time nimeanza kukunywa regularly.
Mm-hmm.
And alcohol is very progressive. Huh?
Still at this point in your life, bado the alcohol iko available.
Iko available, right?
Mm-hmm. Yeah.
But now ijaanza kuwa problem, right?
Mm-hmm. You're taking it for fun.
For fun.
Okay.
Hakuna pressure. Me, I'm taking it for fun.
Mm.
Imagine, one thing about alcoholism, huh?
Mm-hmm.
You have a problem with commitment.
Okay.
It doesn't matter what it is. Huh?
Mm-hmm.
A relationship, huwezi commit.
Yeah.
Shule, you can't commit. Eh?
Mm-hmm.
Small things, unaambia mtu nitakupigia simu asubuhi and you really mean it, but hautapiga because you're drunk.
Mm-hmm.
So long story short, hiyo shule I could not finish kwa sababu ya pombe.
Mm-hmm.
That is my first failure.
You're already getting distracted.
Yeah, I'm getting distracted.
Mm-hmm.
I'm balancing between school and drinking. Nikitoka shule naenda party. I can't, I'm late for class.
Mm-hmm.
So hata walimu wakaniambia, "Martin, you're a nice kid.
Mm-hmm.
But now this alcohol,
It's messing you up.
it's messing you up."
Mm-hmm.
So nikadropiwa from school. Eh? Now nimerudi kwa nyumba, and the one person that I used to feel for her was my mother, because she sacrificed sana sisi kwenda huko.
Mm-hmm. Mm.
So mimi kurudi kwa nyumba, I'm ashamed, I'm embarrassed that I failed school. I was supposed to help my mother pay bills.
Mm.
Now sijiwezi.
Mm-hmm.
And I took the easy way out. Hiyo saa kulikuwa na war in Iraq.
Eh.
So nikaamua the best thing for me to do, wacha niingie jeshi.
Aya.
Nikaingia US Navy. Na unajua jeshi venye iko hata hapa Kenya.
Na unaingia tu au what was the criteria?
Yeah, huko there is no criteria.
Mm-hmm.
Si kama hapa Kenya watu wanahongana ndio uingie jeshi.
Na wanakimbia huko kama.
Wanakimbia huko, wanakimbia kwa stadium, wanafanya nini?
Eh. Mm-hmm. Yeah.
Huko they actually want you.
Mm-hmm.
Kwanza wakipata foreigners kama sisi, they really want people like us.
Mm-hmm. Una indirect admission.
Direct, direct.
Mm-hmm.
So it really, for me it was an easy way out. Nikaingia jeshi.
Mm-hmm.
But these are disciplined forces.
Mm.
Imagine unaingia jeshi and you are an alcoholic. How do you trust someone who is alcoholic with a gun? Yes?
Mm-hmm. Mm-hmm.
So I really tried to fake. Nikafake, nikajifanya tu mimi najaribu kazi, lakini unajua pombe hauwezi ficha for long.
Mm. Now, you start with training first.
I went to boot camp.
They don't realize that you take alcohol.
Oh no. Boot camp is very compressed. Hakuna, you have no interaction with the outside world.
Oh, okay.
So hapo hakuna pombe.
Hakuna.
There is no alcohol.
Koo inakauka tu.
Hii inakauka, mimi niko hapa. Kwanza iko yangu. Ah, walikuwa wamenimaliza. Niko training lakini nafikiria tu my first beer.
Yes.
My first beer.
Mm-hmm.
Thank God nikamaliza hiyo training. Sasa wakaniambia, "Kijana wewe, tunakupost mahali."
Mm-hmm.
Wakanipost. Nilikuwa nimeenda, wakanituma Washington DC.
Wow.
Imagine watu wanafikiria these are dreams.
Yes.
These are dreams that people dream.
Mm.
Working in the American army, whichever we.
Yani you have been given that platform to be anything you want. But now for me, that was an opportunity to travel the world, to see things, unaona, experience life from a different angle. But now the alcoholism crept up on me.
Plus now it's even another, you have an added advantage that you are earning.
Yes, I'm earning. Eh? I'm earning. But then pombe imenishikilia, haitaki kuniacha. I lost my job.
After how long?
I lost my job in 2013.
So you worked for how long?
2013, 12. I worked from 2007.
So you worked
So tuseme tu I worked from 2006, December, around that time, all the way to around 2012. Okay?
That was a good time.
Yeah, actually, actually that was it was just ni grace, the grace of God.
5 years,
Is the grace, kwa sababu walinisamea samea vitu nyingi sana. Eh?
Yeah.
So nikaachishwa kazi, wakaniambia, "We sasa hauwezani na hii." So I come back home again. Who is receiving me? My mother again. Hmm? I have siblings saa hiyo bado wako wanamaliza high school, wanataka kuanza college. Mimi ndio huyo, siwezi hata wasaidia. So I'm another burden again. So what happens? I get into depression.
Because now instead of being an example to your younger ones, sasa umekuja hapo umekuwa mzigo.
Nimekuwa mzigo. And now remember, backtrack, there's a bipolar disorder that I have.
Yeah. And when did you now realize uko na hiyo bipolar disorder?
But now that time, 2012. Yeah?
Oh, after you lost the job.
Hiyo after Wamenitoa kazi. Now my mother akasema, "This guy, acha tumpeleke psychiatric ward." Hapo ndio daktari akasema I probably have a bipolar disorder. So bipolar inafaa umeze dawa. Actually, it's for the rest of your life. That's how it's advised. Huh? Now you mix this medication with alcohol, bwana, you are gone.
Bas.
You cannot function. So hapo ndio nikaanza kukuwa na shida with the law. Eh? And because alcohol is progressive, eh? Unaanza kufanya vitu zenye zitakusaidia kupata hiyo drink. Sasa niko ng'ambo, nimeanza kuiba.
Kuiba.
Nimeanza kuiba vitu ndogo ndogo tu kama credit cards.
Because now you have no access to money, so you have to look for money.
I'm not, yes, I must look for money. Na unajua pombe ukiendelea kunywa, ilifika mahali penye pombe ikakuwa inanichelewesha kulewa. Sasa nikaanza kutumia madawa.
We?
Yes, because now alcohol ilikuwa ina take too long to get me high, so I need something.
And you're using a lot of money.
A lot of money for no reason, eh?
What?
So I've become a drug addict now. So nikajaribu nikaibia hata my family, niliwaibia sana. Yeah, my mama ameacha credit card mahali, nimechukua, nimeenda, nimeswipe,
Umenunua pombe,
nimenunua pombe. Na unaona hizi kuiba zenye nilikuwa nafanya, they were not for anything serious.
Just for getting high.
Just for alcohol. Yes, nothing else. Si ati nilifanya project. So nikaendelea, I'm getting in trouble with the law. I remember one time I have a friend of mine, huh? Sahii yeye hata ni pastor hapa Kenya. Yeah? My partner in crime, huh? He's now a pastor here in Kenya. Sasa huyu jamaa hakuna kitu tungefanya pamoja. Can you imagine tume break into a bar? Tumeenda kuiba kwa bar. Na si ati tumeenda kuiba, tumeenda tu kunywa pombe.
What?
Badala ya sisi kuchukua hii pombe tuweke kwa gari twende. Mato mimi nikakaa hapo kwa hiyo bar nikianza kunywa.
Badala ya
Badala nitoke, mi nimekaa hapo. Long story short, I blacked out there. Wenye walikuja kufungua bar, when the owner of the bar wamenipata hapo nimelewa.
Evidence.
Evidence. Eh? How crazy is that? Eh? Umeenda kuiba, unabaki hapo. So this is how the progression continued. And nikapata my first driving while intoxicated. What is that? Hiyo inamaanisha polisi amekusimamisha kama umele. Ni kama hii alcohol unashindwa. Hiyo ya kwanza wakaniambia enda AA meetings, you know AA meetings kama hizi za hapa. You go to AA meetings, wanakusamea hiyo ya kwanza.
Nikapata ya pili, right? Hii ya pili sasa wakaniwekea breathalyzer kwa gari.
Kai. Ehe.
Alcoblow kwa gari. Sasa Sasa hiyo kitu nikiblow ndani, kama nimelewa, gari haiwaki.
They can monitor you.
Eh? Haiwaki. Yeah. And you would think hiyo inafaa inifanye niache kunywa.
Iwa, eh.
Yeah?
Eh.
Ah, hapana.
Hata uiogopi.
Hakuna. Ningetafuta mtu mwenye hajakunywa akuja anipulizie na mimi ndio niende.
Oh.
Eh, tafuta mtu hajakunywa anipulizie ndio gari ni eh.
We.
Hata hiyo gari eventually niliachana na hiyo gari kwa sababu sasa nitafanya aje? Hmm? So I got into other small small crimes. Huh? Eventually makosa yangu ya mwisho bwana, wakanishika, wakaniweka detention center kama kawaida tu jail. Kumbe sijui hii jail yenye nimewekwa, kumbe wanataka, wameamua mimi crime yangu imeisha hapo America, they want to deport me. Mi sijui sasa.
So hizi crime ndogo ndogo umekuwa ukifanya zina pile up.
Zilikuwa Zina pile up. Eventually wakasema, "Wewe sasa tunakurudisha Kenya bana. Wewe tumekupatia nchi, umekuleta hapa ufanye vitu zako, lakini umedecide this is the kind of life you want to live." So I'm being deported home. My mother alijaribu kunitafutia lawyers, nini nini nini. Eventually I just told my mother, "Wacha niende Kenya, I'm just tired. Let me go home. You guys just take care of me there." Hapo njo sijawahi panda ndege bila kupitia check-in.
Ah, ni kwenda.
Yaani niliingizwa kwa hii ndege nyuma ya airport kwa sababu niko kwa handcuffs, nimewekwa pingu na hawataki kuachilia hii pingu because wakitoa hii pingu hawajui pengine nitakimbia, hawajui.
Utatoroka.
So wakaniingiza kwa ndege bwana. Nilikalishwa nyuma kabisa because hawataki kuscare passengers wasijue, lakini walisema kuna, waliambia pilot kuna, we have a prisoner on board.
Kai.
Sasa nimekaa na askari mmoja hapa, mwingine hapa, mimi niko katikati. Tukatoka Texas, kulikuwa na connection flight in Heathrow. Nataka kutumia choo, lakini wamekataa kutoa pingu. Nikasema, "Sasa mnataka nifanye aje?" Imagine niliingia kwa choo na mmoja wametoa tu pingo moja, huyu jamaa amenishikilia na niko kwa choo najisaidia. Yes, na hawakubali kukuja na mzigo. My mom alikuwa amepack tu suitcase ndogo Manguo kidogo tu, passport yangu, kitu ndogo ndogo tu ya kukuja nyumbani.
Ya manguo. Unakuja tu just as you are.
As a parcel. I came home as a parcel. Unaona? Unanunuliwa ticket one way, a free ticket. I think it was a free ticket. Later on nililetwa Kenya hivyo. So the last flight sasa venye tunaingia Kenya, nikaambia hawa jamaa, "Bwana, mbona mnanitaka kuniingiza kwa hii nchi bwana na pingu bwana?" So nikaongea nao, wakakubali, wakanitolea hizi pingu.
Well, at least you landed.
At least ni land with dignity.
Yeah.
I'm coming back home. So my mom had organized some relatives or the auntie of mine wakuja wanichukue kwa airport. So they took me. But they were wondering, huyu jamaa amekuja aje?
Amekuja aje?
Eh?
Amesimama ni kama mwenye ametoka kwa duka.
Because ile aibu ya my parents wajaambia that our son has been deported. Unaona?
Yeah.
They are feeling shame for me. So mi pia nikasema tu pia nimekuja kutembea. Yeah. Lakini unajua pombe hata udanganya aje, it's just a matter of time. Itakuja.
And by now uko sober vibaya sana.
Very sober. Niko kwa airport bwana, nimelala nafikiria tu pombe. Wanipeleke mahali nikunywe
Pombe.
So that's how I landed in Kenya. I have no identity.
With nothing.
I don't have a home. I have no immediate relatives. My relative now, they haven't seen me for over a decade. So there's so much change. I'm not the same.
You are not, you are now a grown man.
I'm a grown man. I started looking for my friends wale tulisoma nao primary. Can you imagine?
Utawapata wapi?
Watu wako na mabibi bwana.
Kai.
People have land. Watu they are doing projects. Eh?
And now if you see yourself as a loser.
A loser. Kwa sababu hata hiyo graduation ya college sina degree.
Una.
Where do I start? Now I'm living with relatives and they are seeing these weird behaviors. Wanasema hapana, huyu. So I'm jumping from relative.
Hayuko sawa. Huyu anakuchoka, unakimbia kwa huyu.
Hey, unaona?
Mhm.
Yeah, yani you lose everything, huh? And people are now seeing the true colors. It was only a matter of time wakajua huyu kijana amerudishwa ke.
Kenya.
And hapo ndio sasa simu zikaanza kupigwa. Mamangu sasa anauliza, huyu kijana tutamsaidia aje? Hmm? Tutamsaidia aje? And you see now, hapo ndio tukaanza ku, families go to any length kusaidia mtu, si ndio?
Yeah.
And hapo ndio one of my grandfathers akasema kuna mtumishi anasaidianga watu sana.
Ah,
Eh?
Pisha maneno.
Mtumishi yako na huyu mtumishi akiombea huyu kijana atakuwa sawa. Ni pombe gani anakunywa? Kujeni na hiyo pombe. Tukanunua pombe ile yenye napenda, we bought it amzinga. Tukaenda kwa kanisa bwana.
Wait a minute. So juu unakunywa pombe, unaenda nayo.
Yes. Enda nayo.
Muiombe.
Amesema hiyo pombe yenye nakunywa, eh?
Hey, hey.
Ndio tuende nayo. Nitaikunywa mara ya mwisho kwa hiyo kanisa. Yes. Eh? Me, I thought, ah, okay. You know, someone tells you something like that, you believe.
Plus you are desperate.
Yeah, I'm desperate. Now I'm thinking, man, sasa hii, this is it. Tukanunua pombe tukaenda kwa kanisa bwana. Unajua hii cypress, this cypress tree, hii cypress hii, akakata cypress kidogo. Akaniambia kwanza, kijana, onja hiyo pombe kwanza. Nikaonja. Akaingiza hii cypress ndani ya hiyo pombe, unaona, akaninyunyizia. Yes.
Uninyunyizi.
So akamaliza hii akasema, bas, sasa mahali penye unakaa tuende kwa nyumba huko. Nikanunua mishumaa, candles. We bought a lot of candles, huh? Because my neighbor used to sell chang'aa. So she said that huyu mwenye anauza chang'aa ndio amenisukumia hizi,
Amekutupia hii pepo.
Amenitupia hii pepo ya pombe. So we went and lit candles all over the house. Akaomba and that was it. Mi nikajua sasa niko sawa.
Uko sawa.
Hapo ndio nikastukia nimeanza kuuza gumboot.
Hizi kofoko hizi za kuvaa kwa shamba hizi.
Yani I was selling everything in the house. Nang'oa milango,
Ai.
eh? Nauza paka mattress yenye nalalia. Napeleka kwa mama Pima. Hmm?
Kai.
So I'm doing things. You now I think you can see maybe the bipolar part inaanza kuingia.
Yes.
Right?
Yeah.
Because I'm really, sometimes I'm doing these things and I'm not drunk.
You are not even now struggling with sana sana ati pombe.
Mm-mm. Now I'm doing crazy things. Hmm?
What?
Nauza vitu. I'm just doing crazy things. Huh? What do you see? Sasa wakasema Martin, my grandfather said, ah, ah, kuna mama mwingine ako huko Kitui. Hmm?
Yeah.
Alisaidia polisi mmoja rafiki yangu, na ule mama anatoa shetani kabisa.
Yaani ya watu wamekalia tu hapo wakisema ni shetani.
Yes. Ni pepo sasa imesha, it has been believed.
Imeingia mtoto wao.
Imeingia mtoto wao. Sisi ndio hao tumeenda Kitui bwana. Tulifika Kitui, inafika mahali gari haiwezi enda. Sasa tuka pause gari tukatembea around 2 kilometers.
Mkaanza kutembea.
Tukaingia ndani ya Kitui. Tukaingia kwa nyumba. Unajua Wakamba wanakuanga na these huts. So it's a community. Huyu mama mzee akatuingiza kwa nyumba yake, wakaniambia nitoe nguo zote.
Ha.
Ha. Hey, toe nguo zote, wakanipakapaka these jivu things. Yes?
Wakutakase.
Mafuta, eh. Sasa mi nikajua bas nimefika sasa. This lady akasema kuna watu niliua huko jeshi, eh? Wenye a lot of things, some vitu zingine alikuwa anasema zinafanyika hapa Kenya, which actually made sense. Sasa akaniambia, kijana, fanya kichwa hivi. Ako na wembe, anajaribu kukata hapa mbele. Ukiangalia iko, alijaribu kukata hapa, kuna wanataka damu itoke ndio sasa it's like a cleansing.
Akajaribu kukata, damu haitoki. Eh? Akaongeza pressure kidogo, damu ikatoka. Akasema, "Hii ya huyu kijana ni mbaya. Unaona damu ilikuwa imekataa kutoka. Hii waliharibu huyu kijana kweli."
Na ni kukata.
So she, yes. So she did her things. She did her things.
Yes.
Alikuwa na nyungu hapo, tukaweka 100,000.
How?
Yes. Tukatoka. Mi nikajua sasa hii, nimepona. Nikatoka hapo straight nikaenda kwa bar. Unaona? Because I wanted to see. Will I drink again?
Yaani ulikuwa hata wewe uko unaaminia watu.
Mimi sasa nilikuwa najua nikishika hiyo pombe kama hizo movie za Nigeria. If I pick up a drink, it will fall.
Eh?
Because mtu anakufanyaje hivyo and then you drink again? It didn't make sense.
All that and unakatwa una bleed.
It doesn't make sense. So mi nikaenda nikakunywa. Sasa kichwa ikaanza kuruka tena.
Wow.
Because that lady said nikirudia pombe kichwa itaru And somehow it happened.
Itaruka.
So hapo ndio my mama akasema huyu kijana sijui tutafanya aje. They said now wanitafutie bibi.
Eh,
Wanitafutie
bibi atakutuliza.
Wanitafutie bibi. Hata Martin akikunywa atakuwa anakunywa pengine kwa boma na atakuwa na ile uoga. Eh? So the lady that I wanted to marry, I came to realize later on. Sa ile tumepanga, this is now my choice. Tukaenda kwa kina huyu msichana, kumbe this lady is a relative of mine. Eh? Unasikia sasa? This lady is a relative of mine.
Hamjuani.
Sababu tumeingia kwa nyumba naona picha ya mtu najua.
Okay.
So that could not work.
Yeah.
Wakanitafutia now a Luhya lady kama mama yangu. A very humble girl from a humble family. Hata ndio anamaliza tu TTC, hajakuwa mwalimu bado. Nikajua huyu basi. Wakasema huyu ndio mtakuwa mkikaa naye.
Ina yeye.
And we started living. Hmm? So we wanted a child. Hmm? It took us some time.
Okay.
But eventually 2016 akazaa mtoto, akanizalia kijana. But now this boy comes out and akona ugonjwa.
Yeah.
Is not is a special needs child. Akona ugonjwa inaitwa cerebral palsy, right?
Oh.
And then on top of that, the child is also blind. Unanipata?
Eh.
Sasa this is a special need child, si ndio?
Yeah.
Hawezi mwacha na maid.
You have to be there.
You have to be there.
Yeah.
So my wife had a full-time job. My mother akamwambia, "Well, I'll be giving you an allowance, will be working for me from home, but you have to take care of this child. Kwa sababu Martin, I can't. Mi mwenyewe ni mtoto mdogo.
Huwezi. Eh.
Yeah?
You need also to be taken care of.
I need to be taken care of. Sasa mi mwenyewe nakuja kwa nyumba siwezi natambaa, I can't shower for myself, siwezi oga. So my wife has to do these things for me. How do you stay with me? I'm violent because I'm in denial. Siamini Mungu, mbona amenipatia huyu mtoto?
Yeah.
What is wrong now?
You as a person una struggle. Sasa tena there is this other one now.
I'm struggling. Why? So there's a lot of blame between me and this lady. Yes? Eventually, tukaseparate kidogo. Right? So this is when now, unajua kama a human being.
Yeah.
Your father's side of the family, huko ndio nyumba.
Ndio nyumbani.
Hata maisha ikilemewa aje, hapo ndio nyumbani. That is home. So mimi nikapelekwa kwa kina baba yangu.
Yeah.
I get there, kumbe kuna one of my relatives has the last final straw. Kuna mganga fulani mahali.
Ah,
Eh?
wakutibu Martin.
Wa kutibu. Sasa huyu alitaka tuende na kuku sita, kuku zichinjwe,
Kiwaganga.
zichinjwe, hiyo damu wa mix na kitu nikunywe. So we did that. My uncle akachukua kuku tukaenda. Inasemekana huyu mama alisaidia mlevi kuliko mimi. So this is the hapo ndio ilifaa nipone.
Yes.
Kuku zikachinjwa, nikakunywa damu hiyo ya nini, came back home. It didn't work. Martin akakunywa tena. My uncle akasema tuchukue kuku zingine tupeleke huko wajaribu kusaidia huyu kijana. We went for the second time. Eh? Na kuku tena. When it didn't work, Mamangu akainua mkono akasema, "Sasa kuku zangu zitaisha."
Zitaishia kwa hii shughuli.
Kuku zitaisha because mimi nimekataa kuacha pombe. So at that time, my child is sick, kumbuka, special needs. And thank God, in 2020 my wife akazaa a second son. Now this one comes out very well. Okay?
Yeah.
No complication. No, the kid is fine. Right?
Yeah.
But this one is still sickly. Martin amekataa kuacha pombe. Sasa journey ya rehab zikaanza. Wakasema, "Sasa tumejaribu hizi vitu zote, let's now try rehab." I have gone to seven rehabs in total. Seven rehabs that I completed the program. Kuna zingine Inaisha, nafanya plan vizuri, nafanya, natoka na kunywa seven times.
Unaenda inaisha.
And now you realize that I have a very strong support system, right?
Yeah.
These guys are able to pay for my rehabs. Eh? My brother and my sister wanalinda watoto wangu, they are taking care of me. Unaona? So I have no reason to stop. Mi naona tu, ah, mi niko sawa. Kama wanalinda watoto wangu, wanalinda mimi, hakuna wasiwasi. So I'm going to rehab. Kuna time nilipelekwa Eldoret. Nimekimbia hiyo rehab. Nikakimbia after one month.
Ukahepa.
Nikahepa. Nikajipata kwa streets. Sasa mi nimekuwa chokora. Right? Unaona venye unaenda mvua ikinyesha, ukienda town watu wanasimama unawapanguzia kiatu.
Guy.
Eh?
Uko tu na tumaji na
Maji na nini? Eh. Napanguzia watu kiatu. A whole soldier from the US.
Yaki.
Niko Eldoret napanguzia watu viatu. Nalala place ingine hata huwezi fikiria. Hata nikaendesha hizi vitu zinakaa kama mkokoteni. Now you see, ukikaa na chokora, naogopa hata kuongea English. Kwa sababu unajua English yangu top notch.
So Unataka kufit in.
Nataka ku blend in. Nataka kufit in. Yeah? So nilikuwa na avoid kuongea Kizungu. Nikajaribu bana 2 months. Ai, nikaona hii maisha ngumu.
We.
Nikatafuta familia, wakakuja wakanichukua. So napelekwa to my grandmother's place nikae, kwa sababu hakuna mtu kwa hiyo boma. Hmm?
Yeah.
Siku moja nikaamua sasa, nikaamka asubuhi nikaanza kung'oa milango, nang'oa madirisha, imebaki sasa mabati.
Unang'oa ukipeleka wapi?
Kwa pombe. Kwa pombe. Wakasema huyu kijana sasa inabidi wanishike wanipeleke kwa polisi. Because sasa it was unpredictable, hawajui nitafanya nini. Right? Hawajui nitafanya nini. So hivyo ndio nikaanza kuishi maisha yangu. Right? Bibi yangu saa hiyo siwezi kaa na yeye because I'm abusive.
Na yeye anakaa tu, yeye
Yeye anakaa because now my family is able to take care of the child. So alikaa kwa sababu my family was able to, kwa sababu yeye peke yake angeweza. Right? So nikajaribu kukaa na bibi yangu na akaniambia, so tulikuwa tukikosana, anasema maisha yake imesimama kwa sababu ya huyu mtoto, hajui nini inaendelea. Yeah. So mi nikaanza kufeel hiyo weight. Namwambia, "Bwana, sasa kama ni huyu mtoto anafanya uendelei, hata afadhali huyu mtoto akufe."
Kai.
So that was my verbalizing. Naendelea kusema hiyo kitu over and over. Right? So you know, like they say in the Bible, the word of mouth, especially mzazi. So I would say somehow nikiendelea kusema hivyo, the lot of tension nini, 2023, 2023 in May, my son passed away now. Naona the sick child passes away. And that time niko Mombasa huko nimepotea, nilisikia tu by mistake.
Ni ripoti tu nakupata.
Report ilinipata by mistake, by chance. So my son dies, hata wameunda program ya matanga, Mi siko kwa hiyo program because no one knows if I'll come for the funeral.
Na ujui.
Huh?
Hata hawajui mahali uko.
Hawajui. Somehow I show up. So ilibidi kitu iadjustiwe ndio niingizwe mahali niongee. Yes?
So I'm back, my son dies, nikasema sasa bas. I don't know if you've heard of rock bottom.
I know.
For you want to get to a place where now you find a reason not to drink again. Sasa mi nilikuwa nimejua that is my rock bottom.
Bottom.
Mtoto amekufa, then I have every reason to stop drinking. But it wasn't. It was not my rock bottom. I drank heavier than ever. Nikakunywa.
Think you are trying to find solace in alcohol.
Yeah. You know, one of the times nakumbuka my mom called me, yeah? Akaniambia, "Martin, you know, kwa sababu yako I had to go to therapy." Eh? Nikamuuliza, "Ulienda therapy why?" Ati because of you. Because she could not let go. Yani it's affecting her marriage. It's affecting her attention for my siblings. Because ako so focused on Martin. How do we get Martin better? She has no time for the other obligations as a parent. So akaniambia, "Martin, hata ukikufa saa hii, nimekuwa na session yangu ya mwisho. Hata ukikufa saa hii sitalia." You see? Now that's a cry of a parent. Because amefika Amefika mwisho.
Mwisho.
So pombe imeacha kukua raha tena for me. It's now nakunywa na niko na chuki, niko na depression, I have all these things, eh? I just want to die.
To die.
I just want to die. So I'm thinking hizi vitu zote. Then I realize, so nilikuwa I've always been very angry for them deporting me back to Kenya. So I was very resentful because ni matter, how do you bring me back? Nilikuwa jeshi bwana, my whole family is there, right?
Looking back at what you've done, the things that have happened in your life.
Yes. Right. I didn't understand why I'm back. So kitu ilinistua around 20 hiyo time tu nikaanza my friend akacommit suicide from States. Alikuwa na depression and he shot himself. And this is someone who I was very close to.
You are working with.
This is someone, just a mutual friend. But he was a good friend of mine. Nikaenda hata matanga tukamzika. Another one came again in a body bag. Tukazika tena kutoka majuu. So I'm thinking to myself, if I was worse than these guys,
Ah, watu wanaenda US wanarudi kama pasi.
Kama parcel. Nikasema, man, maybe Mungu anajua mbona alinileta. Maybe Maybe God knows why he brought me back.
There's a reason. Yes, ulirudi kama uko disoriented, hauna anything, but ulirudi uko hai.
Niko high. So things started making sense to me pole pole. I'm still not okay, but somehow nimeanza kupata some kind of revelations. Huh? And I wasn't brought up in a very, hatukuwa na kanisa was not really a priority, but somehow we just, so mi maneno ya Mungu bado I had to learn. Sijui sana. So I'm trying to survive. Watu wakaanza kuniambia, "Bwana, sijaribu kanisa bwana." So I'm trying all these things, but I always come back, najipata na kunywa tena. I'm violent sometimes. Can you imagine my grandfather Ujaluoni is 90 years old, huh? Na nimepelekwa nikae na yeye. But imagine this mzee, I'm harassing him.
Kukaa huyu.
Huyu kukaa. There is no peace kwa hiyo boma. Nime decide I want to get my drink at all costs. Hadi naanza kuchukua vitu za mzee naenda nauza. Nauza. I'm selling everything, hata duvet. Martin cannot sleep on a mattress for one month. Silikuwa sikai na simu, kukaa na simu ni makosa. So that is now addiction at the worst. Yes?
Where everything now you think anytime you see something you are thinking of picking it and selling.
Selling. So unajua hata mfungwa anapewa chakula. So my parents wakasema, "Martin, we cannot allow you, huwezi kaa njaa. And because we can't give you money, wewe utakuwa unaenda supermarket, you say the till number, Tunalipa.
Ha.
Eh?
Trust imeenda hivyo.
Yes. Sasa trust imeenda. There is no trust.
These people don't trust you at all.
At all. You can't.
Mm-hmm.
Eh? Especially my sister. It was really broken because I was very close to my sister.
Mm-hmm.
So to this day, by the way, bado hatujaanza kuongea.
Yeah.
I know she loves me, eh? She takes care of me and my kids.
Mm-hmm.
But bado hatujaanza kuongea.
Yeah.
So mimi naenda ati till, nasema okay. Naenda nachukua sukari kilo 20. By all means necessary. Najua nikichukua na sukari na hizi mafuta salad naweza uzia mama Pima.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Ndio.
Guy.
Si till ndio alikuwa anataka. Mimi nawapea till, bill wanalipa.
Mm-hmm.
Nachukua hiyo sukari na hii ni stock.
But unajua hii ni stock unachukua.
Eh? The till pekee wanataka. It's fine, I'll give them the till.
Yeah.
But now I have to drink. Hiyo sukari nauza half price.
Ooh.
Mama Pima alikuwa, yes, I did struggle.
After all, you didn't even struggle to get it. Mm-hmm.
I can sell it half price.
Mm. Yeah.
Mama Pima alikuwa ananipigia, Martin, hauna kitu ingine?
Mm.
Hakuna kitu ingine? Okay. Angalia kwa nyumba vizuri.
Ameona opportunity.
Opportunity.
Eh.
I was that guy. Sasa unajua alcoholism is you struggle with self-esteem.
Mm.
Hmm? You want rejection, you have gone through rejection, no one wants you. So mimi nikaamua hawa watu wa village
Yeah.
si hawajasoma sana, au ndio nataka nikunywe nao because they can tell me, like, ah, you're the guy. Eh?
Mm-hmm.
Nikiangusha chang'aa 5 liters wanakutambua we ni MCA.
Wanakutambua. Mm.
Eh?
Kiongozi.
Kiongozi. So that's where I tried to find family, yeah?
Yeah.
And acceptance.
Yes.
These guys, because they are not looking at my problems, they are not looking at my past, they just want to chill with me.
Mm. Mm-hmm.
Yeah.
Mm-hmm.
So I did that and it didn't last for long.
Yeah.
So through these rehabs here, there, here, there, yeah?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Eventually last year nikaenda rehab fulani.
Mm-hmm.
And this rehab wakaanza, kuna kitabu inaitwa Journey to Freedom, right?
Okay.
Journey to Freedom.
Mm-hmm.
Now this guy talks about not escaping pain.
Uh-huh. You deal with it.
You deal with it.
Mm-hmm.
You don't escape.
Yeah.
I was used to escaping pain.
And that is why I was saying you are taking solace in alcohol.
Yeah. Yes. Yes.
Mm-hmm.
For short time inakusukuma, unaamka asubuhi tena you want it again because it can push you through another day.
Yes. Yeah.
So this guy when he's, wakuja kuongea kwa rehab wakitoka, well, they're talking about journey to freedom, freeing yourself.
Mm-hmm. Yeah.
Hmm?
Mm-hmm.
Nikagundua he's saying now it's okay to feel pain, it's okay to be angry, eh?
Mm-hmm.
It's okay to be resentful towards people.
Mm-hmm.
It's okay, all these bad feelings iko na positive side.
Mm-hmm.
No.
Mm-hmm.
So that started making sense to me.
Mm-hmm.
And then unajua rehab wanakupatia weekends, you mnapewa simu mpige nyumbani.
Okay.
So one weekend I called my wife. I wanted to talk to my son.
Oh, your wife was still sticking around, eh?
Imagine this lady has never left.
Through this entire time.
Through this entire thing, huh, my wife has never left.
Mm-hmm. Left.
Sijui ni Mungu, because walevi somehow, yani these people that somehow God anawapatianga some good, kuna some grace.
Eh? Kuna grace ingine ama ni nini sijui.
Eh? I can't describe it.
Hey, that one God kept for you.
Eh? Yes.
Hey.
Yes.
Wow.
To this day.
Mm-hmm.
So I called my wife. I say, I want to talk to my...
Yeah.
So my wife kept on making excuses for me.
Mm.
And my son ameanza, no, you see, no, huyu is not blind.
Yeah.
He can talk.
Yes.
He can see things.
Mm-hmm.
So wife yangu kept on making excuses for me. Daddy ako kwa hospitali.
Mm-hmm.
Daddy is sick. So when I called this day, my son akaniuliza, hey, na daddy hauponi?
Mm-hmm. Oh.
You get?
Mm-hmm.
Hey, nikasema, wa, hapa sasa, I need to style up.
Yes.
Because now how will I answer these questions?
Mm-hmm.
This kid is not seeing me around and is being told I'm sick. For how long? He'll know.
Mm-hmm.
Atajua there's something wrong. So that's where I started getting another perspective of life.
Yeah.
Right?
Kuna macho ilikufungua.
Ikanifungua.
And I started, nikaanza kusema, "Bana God, ebu show me something else."
Mm.
Because I've tried everything. Ilikuwa imebaki tu sasa God. And through this time, I thank God because nilikuwa na support sana.
Mm-hmm.
This guy supported me. I managed nikatoka rehab. Huh?
Yeah.
And I went to a halfway house.
Mm-hmm.
And through that ordeal, you start making peace.
Yeah.
Huh? You start making peace.
Mm-hmm.
Now, unajua sobriety
Yes.
anybody can leave alcohol.
Mm-hmm.
Hmm?
Mm-hmm.
Abstinence, not drinking, si ndio? Anybody can leave alcohol.
Mm-hmm.
Unaweza acha pombe hata for one week, one month, 6 months, one year.
Yeah. Yes. Mm-hmm.
But then now recovering, that's a change of lifestyle.
Mm-hmm. Yeah.
Hmm?
Yeah.
Kuacha pombe is not enough. Now how do you recover?
Mm-hmm.
Recovering for me ilikuwa making sober choices, huh?
Mm.
Right?
Yeah.
Small things kama kupigia simu regularly to talk to my kid.
Mm. Yeah.
Hmm?
Mm-hmm.
Small things kama just taking care of my health.
Yeah.
Sahi I'm into gymming, right?
Mm-hmm. Mm-hmm.
I try to help people get back in shape.
Yeah.
So these small things are part of recovery, right?
Mm-hmm.
And so slowly nikaanza kuona to this day, yeah, I haven't got back everything that I lost.
Mm-hmm. Yeah.
Unaona? Relationships zingine bado hazijaundwa. My son is not back. My son is still dead. Hmm?
Yeah.
But now what do I have? Hmm?
Mm-hmm.
Alcohol ilininyang'anya kila kitu.
Yeah.
My career, eh?
Career. Mm.
My identity, my respect.
Yeah. You know, you could not be a citizen of the US and yeah.
Yeah? I could have been a citizen. Yes?
Yeah.
It took away just about everything. Lack of, yani, at any level. My problems revolved around alcohol.
Yeah.
Hakuna kitu ingine. So recovery means hata kama sikunywi pombe, I still have to see a psychiatrist because I'm on medication.
Yeah. Oh, okay.
Yes, for the bipolar. I used to struggle sleeping, insomnia. So napewa dawa ya kunisaidia kulala.
Mm.
So without discipline, I can't make it.
Mm-hmm.
Nitaacha kumeza dawa, nitarudi kwa pombe inisaidie kulala.
Okay.
So that is where life ilinieka as of now, right?
Mm-hmm. Mm-hmm.
I can't, bado siwezi sema niko na kazi. I don't have work.
Yes.
But it doesn't give me a reason to go and drink.
Yeah.
Hmm?
Mm-hmm.
Because mimi I'm a very nice person, huh?
Mm-hmm.
Very clean, very organized.
Yeah.
But nikisha kunywa one sip,
Ni hivyo.
I am something else.
Mess.
Mess completely. I'm a total different person.
Lakini hata nani ukuwa sawa akikunywa pombe yake?
Eh? Ah, kuna watu wanakuja na they enjoy. Mtu anakunywa bia mbili anaenda nyumbani.
Oh, okay.
Eh? Eh?
Mm.
'Cause hata kuna watu
Na kuna ule mtu naye uamini kama sijastaga, sijielewi, sijakunywa.
Sijielewi, sijakunywa.
Yeah.
There are those people.
Mm-hmm.
You know.
Yeah.
And so mimi sitting here nimefika mahali penye every time nilikuwa nikitoka rehab nilikuwa naunda plan nyingi sana.
Mm-hmm.
I want to recover everything at one time. Kama ni mama yangu and my family, one of the steps wanasemanga is making amends to people that you have wronged.
Mm-hmm. Uh-huh.
So mi nilikuwa nataka nikiacha kunywa pombe hivi, nikikupigia simu nisamee saa hiyo.
We?
Sitaki kungoja.
Mm.
Mi nimeacha kunywa pombe, lazima unisamee.
Eh, si pombe ndo ilikuwa inaleta shida.
Hii ndio ilikuwa inaleta shida.
Mm-hmm.
Nimewacha.
Mm-hmm.
Sasa si unisamee. Nilikuwa nikitaka kurudi shule, I want to graduate immediately.
Mm-hmm.
I want my wife to start living with my wife immediately.
Yeah.
So kitu kama moja isipofanyika wenye nataka, it's a problem.
Mm-hmm.
I go back and drink.
Mm-hmm.
So saa hii I'm getting to a place where lazima niende polepole.
Yeah.
I give myself room to make mistakes, ndio nisijiblame.
Mm.
But I plan hizi short term goals na zinakuwa very yani realistic, huh?
Yeah. Yes.
Bibi yangu bado tujaanza kukaa naye, but at least I can see my son.
Wow.
Unaona? So hizi vitu nimegundua zinarudi, but very slowly. Bado niko na hizo fikira, unaona? Kwa sababu hizo vitu haziendangi haraka. It takes time. It takes time. So our families are just as sick as us. Because imagine mtu kama bibi yangu, ile kupiga nilikuwa nampiga na matusi, how do I expect her ku heal mara moja? No. So hawa watu pia wanahitaji usaidizi. And there are platforms for those as well. So mimi, I am now receptive. I'm now in recovery. One thing I do ni helping people to get back in shape, wale wenye unajua kama unakunywa pombe mwili yako imeharibika kabisa. But now getting back in shape gives you, unaanza kuwa na self esteem tena, unaanza kujipenda. Ukiangalia kwa mirror unaanza kujipenda. So mimi hapo ndio nimefika sahi. Things are working out polepole. Kuna watu wananipigia simu polepole. God amenipatia another purpose, eh? I go to rehabs and centers, mental institution. Nimeanza kuitwa kuongelesha watu. I can share my story na inasaidia mtu mwingine.
Mtu mwingine.
So there's help for everyone. And so ningependa tu kusema, if you're out there struggling, eh? If you're out there struggling with addiction and alcoholism, depression, bipolar, hizi vitu zote, these mental conditions, eh? There's help. You're not alone. There are platforms, just reach out.
So about before hata to pick on this other part ya rehab and what, mtu akishikiwa US hawezi fungwa huko?
Unaweza fungwa. Na mimi nilifungwa. Nilifungwa US karibu mara tatu.
But sasa ilikuwa imefika point huwezi fungwa anymore.
Yes, sasa huwezi fungwa tena kwa sababu mimi siku apply citizenship.
Oh.
Nilibaki na green card status.
But I hear that ukiwa kwa army, whichever thing, you get the citizenship direct.
Citizenship. No, that's not the truth.
Oh.
You have to apply. There's no waiting. Difference ni hakuna waiting time. Huh? Eh? Unaingia jeshi, ukiingia unaanza kuapply. But you see me, I was so busy because I'm getting the same benefits like citizens. Nilikuwa naona there's no need of applying. You know? So mimi nilikuwa naona hakuna wasiwasi. But you see, sikujua huko mbele nani ningejuaje? Mimi sikuwa nimewahi sikia mtu ako na green card anakuwa deported. Sikuwa nimesikia. I was in my book, I was the first one. So I didn't know that a green card can be revoked. So siku apply citizen. That's why unaona niliingia kwa shida, wananifunga, wananiachilia, wakanifunga tena, wakaniachilia, but sasa ikafika mwisho. Ikafika mwisho. Ndio nikakuwa deported. Right.
You've seen that kuna venye mtu anaweza enda rehab, anamaliza tu program anarudi, lakini anarudia tu pombe.
Yes. Unajua when you're in denial, you still don't believe hiyo pombe ati imekudhuru sana. Na unaenda rehab unakutana na watu wengine wamelewa, wamefanana vibaya kukuliko wewe. So ukiangalia unasema mimi sijafika hapo. So it's so easy kuplan. Huh? It's so easy to plan kukunywa. Mi kwanza sikuwa nachukua muda mrefu, 1 week, 2 weeks, nimerudi.
Umerudi. What?
So rehab after rehab. Na hakuna kitu yenye mtu, unajua you can go to as many rehabs as you can afford. Watu wameenda rehab 10, 12, 15. So rehab does not mean how many times. Na kuna watu wameenda mara moja na they don't drink again. So it's just God to give you grace, you know? That you don't have to, you know, your rock bottom doesn't have to be something very, isikuwe kitu wenye life changing. Kuna watu wamepata accidents na wana, unaona? Last year I was in a rehab venye nilienda hii ya mwisho, and my roommate alikufa kando yangu. Alikuwa na hii alipata seizures. So akapenduka at night na akachoke on his saliva. So rehabs are very technical, eh? But yeah, to answer your question, ni rahisi sana, unaweza toka na ukunywe.
So the solution doesn't even happen ati juu umeenda rehab, ati tumempeleka rehab ata change.
Nah, there's no the solution.
There is so much into recovery than ati hiyo kuingia tu ka rehabilitation.
Yes, hakuna, yani it's like there's so much.
Okay.
Yeah, and it's a lot of choices.
Yeah.
And it's so hard to have when you have that, that mentality ya an addict or an alcoholic. It takes time. It takes a lot of effort to and the support, because huwezi fanya peke yako.
Yeah. So at such a time, it's good that you are here in such a time where we need to encourage people who are struggling with mental health, because nowadays you'll find that mtu analala because people are struggling with mental health, mtu analala anaua familia yake yote.
Right. Right. Yes.
We have breaking news every now and then.
Right.
And with you now standing here as Martin, you've been through a lot.
Right.
Acha nikwambie, if there is something that inaweza pull mtu down in this world, ni ulikuwa juu ukarudi chini.
Right.
Hiyo kitu hata inafanyanga mtu anajiuliza maswali mingi sana.
Right.
But you are here speaking to people, giving hope to someone.
Right. Right.
We hata hukuomokea Kenya, ulikuwa unaomokea majuu, but eventually you found yourself in Kenya.
Yes. Yes.
What would you like to tell someone when anakuwatch and they are at some point where they are feeling imefika mwisho, mimi I think I should just take my own life, I should take this course. What would you love to tell someone when you struggle?
Yeah, good question. You've talked about grace.
Yes.
And when it comes to, let me just touch on rehabs and then, eh?
Yeah.
Watu wenye wameenda rehab so many times, that I've come to realize that that's Mungu bado hajamalizana nao.
Yes, that is what I tell people.
Mungu hajamalizana nao. Because not everyone is so lucky.
Yeah.
Kuna mtu, people go through near death experiences.
Yes.
Na kuna watu wengine unaona hata anapata ajali bwana, unashangaa huyu jamaa ameamkaje. You're going through, we're looking at when unasema news, they are breaking news every day.
Yeah.
Yeah? So me, what I would like to say, I used to tell myself, as long as I'm still alive, I go through, nimepitia vitu zingine zenye people don't understand. Nimepigwa, nimefanywa nini, so many things, and nimeenda jela, nimetoka, I'm still in good health. So that means that for as long as if you're discouraged, huh, don't give up.
Yes. Yeah.
Ukiamka asubuhi and give yourself room for mistakes. Kuna ile guilt and shame, huh? It can really take you down. So you just cannot give up. Huh?
Yeah.
It doesn't matter if you have no family. Hmm? It doesn't matter if your wife ran away. It doesn't matter if you lost your job. It doesn't matter. As long as you are alive, there is hope and there's a purpose. So that is my advice. It's just don't give up.
Okay. And as you have said, your wife stood by you and she still got your back even now.
Yeah.
She has raised a son, or even when you are not in a position to.
Yes. Right.
Let's say maybe there is something that you would wish to tell her. Unaweza mwambia, and even the parents are still in the US.
Yes. Everyone. Now, my parents, I'm the only one.
Everyone is in, wewe ndio uko Kenya tu.
Mimi peke yangu.
Okay.
Yeah.
What would you love to tell your family?
Right. So, let me start with my parents. I am so blessed because no one chooses their family.
Yeah.
It's impossible. So, my parents, ningependa kuambia, I'm so grateful. You gave me the best life I could have ever hoped for.
Yeah.
Especially my mom. She made a lot of sacrifices. Hmm? And sometimes simwambiangi enough. Yeah?
Yeah.
But I wouldn't wish for better parents. No. You know?
They are the best.
Yes. And I just like to tell them that I'm alive today. And There's hope for me, and the support they're giving me, truly there's a God somewhere.
Yeah. Uh-huh. Okay.
To my siblings,
Mm-hmm.
I neglected all my duties as a father, as a husband, as a son.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
So if my siblings were not there,
Yeah.
singekuwa na huyu bibi hata sahi. Kwa sababu utaacha aje bibi kwa boma, ako na njaa, na wewe ni mlevi, unamtukana, unampiga.
Uh-huh. Mm-hmm. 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 Yeah.
So my siblings have been the backbone.
Okay.
Because sometimes my parents walikuwa, they are so broken, but my siblings wanasema tu, my bro and my sis wanasema tu, "No, no, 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 no.
Mm-hmm. Mm-hmm.
My son must go to school.
Okay.
Mato must eat.
Mm-hmm.
My wife must eat."
Mm-hmm.
So thank you so much. Ningependa kuambia thank you so much. Lastly, my wife.
Mm-hmm.
There's no, I think bila huyu mwanamke pengine singekuwa alive.
Haungekuwa. Hata she has given you a lot of hope.
Singekuwa alive. A lot of hope. This is someone that I treated her badly for so long.
Mm-hmm. She had every reason to live.
Every reason to leave.
Yeah.
But she continued staying.
Yeah.
Hata nilikuwa nafikiria after my son's death, because huyo Njale alikuwa na kazi nyingi.
Mm-hmm. She lived. Mm.
I used to think after my son died, my wife will now leave.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nilikuwa nasema, hey, kumbe, I used to ask her, mbona bado uko na mimi, why?
Mm-hmm.
But she said, anaona kitu in me that I don't see.
Na iko, wacha nikwambie iko.
Hmm?
Iko.
Iko, si ndio?
Yes, iko.
I didn't believe it because you mess up so many times, unaona tu there is no hope.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So my wife has been my backbone. Na hata kama tujaanza kukaa na yeye, yes, kuna hope hapo mbele.
Mm-hmm.
I keep on praying that we'll one day sit as a family.
Mm-hmm.
Hmm?
Yeah.
Yes. So thank you.
Wow. Thank you so much, Martin, for having talked to us on this show. Mimi, kwanza, I believe there is so much beauty in the broken.
Right.
There is so much beauty in the broken, and people should just see that. And now you are a voice to the people now that are struggling, not even at in addiction peke yake.
Yeah. Right.
With so much, people are giving up vibaya. Because you see, with us millennials, it's a bit easy for us.
Yeah. Yes.
We've handled so many things ngumu ngumu in the kitambo.
Right. Right.
But with now this current generation hapa, unapata they are giving up so fast.
Yes.
As ati ukikosa pesa, ukikosa kazi, they are giving up. Umetukanwa na nani, umefanya nini, una give up.
Yeah.
So it's not an easy thing, and I thank you so much for speaking to us.
Yeah. Thank you.
Personally, I'm encouraged because these stories is it's not even all at about the people that I when I watch.
Right.
I'm also encouraged when I get to hear that there is someone who has been through it all and they still standing, they are still smiling, they are still looking good.
Yeah. Right. Yeah. Yeah. Right. Yes.
In case someone hasn't told you, I told you you don't look 40.
Right. Thank you. Yeah.
Hiyo 40 iko kwa ID.
Iko kwa ID.
Iko kwa ID, let me tell you.
Yes. Yes.
And I know we will be back here with even a bigger story that now Mark has put up a center that people can recover, people can be better their lives, because we believe in a change and tunapea watu hope.
Yeah. Right. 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 Yes. Yes.
You give your testimony, it gives someone hope.
Hope. Yes.
So thank you so much for speaking to us.
Asante.
And I would also wish that you share your number because someone out there may be somewhere angetaka kuongea na wewe, and we don't know, maybe you are that person who will save a soul somewhere mwenye ame give up.
Asante sana. Right. Right. Yeah. Yes.
So you can tell us where we can find you, ndio muweze kuconnect.
Yeah. Right. Yes.
Yeah.
So, in case you want to reach me, my number is 0707 254 580. I say it again, 0707 254 580.
Yeah. Okay.
And I've started. I have a TikTok channel. I have a YouTube, and I have Instagram. Huh? That deals with just strictly fitness. Yeah, fitness. So I'm just beginning, but I'm focusing sana on wale watu wenye wamepitia hii uraibu. Building self-esteem through fitness. Because I believe that when we look good and we're in good shape, it really helps in recovery. Because you need something that will fill the gap ya hiyo pombe. So you have to find something. If it's fitness, if it's now you start reading, if for me now, if talking, right? So I have these platforms, huh? At TikTok at Martin Aringo, same all the way around. Huh? So thank you so much. And I hope that if you're out there and you feel like you're alone, you feel like you're not able to cope, yeah, always feel free to reach out. And I thank you so much for having these platforms, huh? Like YouTube, people are following. I was watching your stories the other day, and I got a lot of encouragement from there. So I know that there's hope. There's hope, not just for us, but also for families of people who are in addiction. Because hao pia wako na shida. Asante.
Thank you so much na ubarikiwe.
Asante sana.
Aye.
Yeah.
That is the story of Martin. My God, how do you now begin even to give up when you listen to such a story? The most important thing is picking yourself. I will always say that when you hit rock bottom, like if you fall from this roof up to the ground, hakuna, you can't go beyond there. So the only now thing you can do is to get up and now rebuild. And that's what Martin is doing. He's amazing. He's just blessed. Acha nikwambie, hiyo ni spirit tu, ni nyota shetani alikuwa anajaribu kuchukua, but now we are here giving hope to the hopeless, now showing you that it is not, you cannot just give up. Why would you give up when you have people who love you around you? And but the highlight of this story is his wife. Mungu wangu. There are so many so special and amazing people out here. That has been his story. You learn from it. I personally learn from it. My take home is that no giving up in anything. Do not give up. Just believe in yourself and pick yourself up. Thank you so much for watching. I have been your host, Mercy Ndaru, doing the most. See you in the next video, and do not forget to subscribe. Thank you so much.